Shoprite.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Injinia Chiwelesa kwa kuleta hoja hii. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa jimbo la Makete nina kila sababu za kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Kuna hoja kadha wa kadha ambazo unaweza ukamzungumzia Mheshimiwa Rais, lakini kwa yale ambayo mengi ameyafanya. La kwanza Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye sekta kwa mfano ya utalii, wakati dunia ina suffocate kutokana na swala la COVID na watalii kupungua, lakini Tanzania tumeweza kuexcel kwa kuongeza idadi ya watalii wengi kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais kupitia mambo ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, kwa idadi ya watalii tu tumetoka kutoka 900,000 tumeenda 1,500,000 kipindi hiki cha mwaka 2021 kuja mwaka huu. Hizi zote ni matunda ya Mheshimiwa Rais. Lakini ukienda kwenye swala la makusanyo ya fedha kwenye utalii, tumetoka dola 1,300,000 tumeenda kwenye dola 2,500,000 ndani ya muda mfupi sana ambao Mheshimiwa Rais amefanya. Kwa mimi kama wajumbe wengine ninampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo amezifanya. Lakini ukiangalia kwenye swala la miradi ya maendeleo, kuna miradi mikubwa ambayo tunaendelea nayo Mheshimiwa Spika, miradi kama SGR, miradi kama ununuzi wa ndege, miradi kama ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni miradi ambayo certificate zinamachua mara kwa mara na zinatakiwa zilipwe. Lakini wakati at the same time ukienda kwenye halmashauri, miradi mingi inaendelea na fedha zinashuka kwa kiwango ambacho wakati mwingine ule haujawahi kushuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi ngumu, anafanya kazi nzuri, anastahili sana kupongezwa. Na niwaombe wa Tanzania ambao wanatufuatilia wafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anachohitaji sasa ni kutiwa moyo tu. Haya mambo anayoyafanya, ukienda kwenye halmashauri wakurugenzi, miradi ilivyokuwa ni mingi, madarasa yanavyojengwa, kwenye mataifa mengine tunaona anavyolia. Nenda kwenye swala la inflation rate, kwa maana mfumuko wa bei, taifa letu na mataifa mengine yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki, Tanzania inafanya vizuri Mheshimiwa Spika. Hii yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kumaintain uchumi wa taifa letu kwa kiwango kikubwa sana. Kilo moja leo hii hapa Tanzania ndio bei zimepanda vitu, lakini wakijiuliza na sehemu nyingine ambazo zipo kama mataifa ya jirani yanayoendelea huko, sisi tuko chini sana kwenye swala la mfumuko wa bei. Lakini bado Mheshimiwa Rais anatoa ruzuku kwenye mafuta, anatoa ruzuku kwenye mbolea, lakini bado wanafunzi vyuo vikuu wanahangaika kuweza kuongezea mikopo. Hii yote Mheshimiwa Samia anafanya kazi nzuri sana. Na hili Mheshimiwa Spika, kwa kazi nzuri ambazo anafanya Mheshimiwa Rais, ikiwemo pia maridhiano haya ya kisiasa, na hata sasa ukiangalia anaendelea kuunda timu kwa ajili ya kuboresha diplomasia ya uchumi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje. Ameunda kikosi kazi chini ya Balozi Yahaya Simba ili waangalie tathmini utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje ili kuendelesha kuboresha diplomasia yetu ya uchumi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Ni jitihada za kuona Mheshimiwa Rais anaendelea kuhakikisha taifa letu linazidi kufunguka. Na niombe Mheshimiwa Spika, kwa haya anayofanya ya maridhiano ya vyama vya siasa na kwenye taifa letu na demokrasia, hata vyama vingine viweze kuiga ambacho Mheshimiwa Rais anafanya. Mheshimiwa Rais anatengeneza maridhiano, hata wao kwenye vyama vyao tuwaombe wawe na maridhiano, kwa sababu taifa hili tumeamua kusamehe yote aliyopita, tumeamua kuanza ukurasa mpya. Hata wao wawe na ukurasa mpya Mheshimiwa Spika, kwa sababu kama wameridhia kuchukua ruzuku ya chama kutoka serikalini kutokana na idadi ya wabunge na idadi ya kura, basi waridhia hata kuwasamehe hawa ndugu zetu ambao pia walikuwa na changamoto hizo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ruzuku hiyo imetokana na wao wanaoichukua. Sasa huwezi ukatambua ruzuku lakini usiwatambue wabunge ambao tuko nao ndani. Kwa hiyo niombe tu kwamba hata maridhiano hayo yaendelee kufanyika kwenye maeneo mengine, jitihada za Mheshimiwa Rais ziguse kila mtu na wao kwenye vyama vyao viweze kuwagusa. Mheshimiwa Spika, mimi sina mambo mengi sana, lakini kwa niaba ya wananchi wa Makete, kwa kweli miradi ya maendeleo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi sana. Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.